Anapiga pasi hapa, anaondoka, anakwenda yani hapo lilikuwa linapigwa jamvi kipindi cha kwanza chote, hamna mtu asiyofurahi, kila mtu kafurahi hapa kipindi cha kwanza. Lakini cha pili, kwa kuwa tuna mechi nyingine mkoani tarehe 21, kocha kawaambia sasa twendeni tukasambaze upendo tu na nini, lakini tujilinde wasije. Kwa hiyo basi ndio maana ukaziona sababu nyingi nyingi. Fabrice Luamba Ngoma, mtu anayezeeka na mpira wake,
Mzee wa kutuliza fujo wanamuita.
anayezeeka na mpira wake, maana mimi mara nyingi humwita Yamberekete, mtu mzima akili nyingi. Alikuwa unamuona anavyofanya, nyuma yake yuko Muzamiru. Kipindi cha kwanza tumefurahi, mpira wa kasi sana tumecheza, watu wote tumeshangaa, lakini Valentine Nauma kafanya vitu vikubwa leo ambayo wana Simba tumefurahi. Umeona Kevin Kijili leo kacheza hapa, alikuwa anaenda kumaliza chake kila wakati kupiga cross. Sasa hii ndo anaanzishwa, naamini kocha na Bukoba kule atasema endelea wewe wewe. Mohamed Hussein ana relax. Umeona baadhi anawapunguza, wengine waendelee kwa sababu anatengeneza energy. Sasa wale wanaolalamika tuna mechi nyingi tofauti na sisi. Sijui oh, mechi za hapa na hapa, kila mtu ana mechi za hapa na hapa. Sisi tunacheza leo, tumecheza leo tarehe 18, tarehe 21 Bukoba, tarehe 24 tunakutana tena hapa, tarehe 28 tunaenda Singida. Na watu tutalalamika na kikosi
Tarehe 4 mnaenda Misri, mnaenda Tunisia.
Tarehe 4, tunaenda huko.
Tarehe 5, tarehe 4.
Sasa we uoni? Tunakwenda tu kwa sababu tuna kikosi kipana na wao wenzetu kikosi chao kaukankuvae, ukianika pale ukisubiria hapo hapo uvae, sasa huwezi kufanya vizuri. Kwa hiyo wasitafute sababu tu, habari ndio hiyo.
Mzaramo, neno lako la mwisho kwa mashabiki wa Yanga ambao wanasharadia kitendo kilichotokea katika mchezo wenu dhidi ya Waarabu ya viti vilivyong'olewa.
Hicho ndo kimvuli cha wao kujifichia, hicho ndo kimvuli cha wao kujifichia. Kama uliona klipu zao na wameposti kwenye akaunti zao, wanasema ndugu zetu wa Simba, sio Azam, wa Simba, hawa watu wakija kwetu tusiwakumbatie, lakini sisi hatufikii huko kwenye uwanja ule unaona, na kule walipokaa kule, kila mtu na akili yake, mwingine amelewa nani, huwezi kuona shabiki aliyokuwa nani uwe, hata kama Waarabu walianza kuwarushia viti wao wangevichukua viti vyao wakavitunza na kusubiri complain ya sisi kupeleka, sio kuwarudishia na kurudishia, tunaonekana na sie chizi akivua nguo akikugemea na wewe utavua nguo, haiwezekani. Au akikuchokoza unakoga, utatoka bila nguo kumkimbiza. Unataka kutulia. Kwa hiyo baadhi ya mashabiki wa Simba baadhi wamekosea. Sasa kama wamekosea, inabidi wajifunze tena tuweze kujirekebisha, kwa sababu hatutaweza kufika lile jambo lile. Sisi ndo mashabiki bora wa AFL Afrika. Tumepata kwa sababu ni tuna nidhamu, tunakwenda uwanjani hata ipewe shilingi ngapi, iwe kiingilio shilingi ngapi, mashabiki wa Simba wanakwenda. Si unaona hii KMC kiingilio hapa, unajua Mteze John Rungu 10,000. Umeona mwekundu mmoja hapa Mteze John, lakini umewaona watu wanakuja.
Kiingilio nini?
We subiria kesho, utaenda utakapoona magego kule, kuna magego kule, kuna magego huku, kuna magego, kesho hiyo itafika na hapo waingia bure kibao. Kwa hiyo tofauti na Simba, wana Simba wana upendo, wana Simba wanapenda timu yao, na sisi ndo mashabiki bora Afrika. Hatutaki kujishusha kwenye hili. Kilichofanyika Taifa ni kitu cha ovyo. Baadhi ya mashabiki wamekuja, kwa sababu unaweza kuja wengine anakuja pale wa Yanga, we umjui, hajavaa jezi, anakuja kuvaa. Ndio maana watu wanasema wale hawawezi kuwa Simba waliokuwa wanarusha. Umeona, kama kuna wengine walivaa jezi basi walifuata mkumbo tu kwao, ina maana na hao itakuwa swaumu zinawasumbua. Lakini mshabiki wa kweli wa Simba hawezi kuharibu rasilimali yetu ya Tanzania. Tunalipa kodi, tunaupenda ule uwanja. Benjamin Mkapa alitujengea sisi wana Simba, haiwezekani hiyo. Hata ndugu yangu Salimu Abdalla Mhana Darie amesikitishwa sana na kitendo kile kilichofanyika pale.
Mzaramo, unazungumziaje performance ya Valentino Nouma leo mchezo dhidi ya Kengol?
Sio Nauma, kila mchezaji wewe umemwona Nauma. Shekhe Ateba kapiga mbili hapa, kapiga mbili hapa, katafute kwa Mpumelala Dube utapata wapi? Katafute kwa yule nani mwingine, nani Mpia Nzengeli sijui, au katafute kama utapata, katia mbili hapa uwanja huu nakosa kosa chungu mzima, na kaondoka yeye ndo man of the match. Sasa ukimteja Valentina, Simba kila mchezaji ni mzuri, akija hapa wana Simba wanafurahi. Leo walikuwa hapa wanapasha hapa, walileta kocha kama wachezaji sita huku, nikamsikia kijana mmoja anasema Watoto wa 2000 wanapasha. Sasa ukiwaangalia wenzetu wengine 87, wengine 85 hivi na hivi, watacheza mpira wa wapi? Lazima kidogo mapafu hayawezi kuwa kama mapafu ya mbweha kama wa kwetu. Unaona timu kule inapasha. Tushaondoka kumbe. Wale wabaya wao wale. Na hapa nikwambie kwa taarifa, tushaacha mavi yetu. Kesho wanaondoka, watapigwa kama ngoma kesho. Hapa tushaacha kila kitu. Si walisema uwanja wamekuja kufanyia mambo ya ajabu. Wameweka sijui maji, sijui wamechimbia vitu hivi na hivi. Sisi tushasafisha, tushamaliza. Sasa kesho wanakuja kwa watauama. Huu watauama, mwezi hawatafika. Huu nakwambia ni ndugu zangu, watauama mwezi hawatafika. Uwanja watauama. Si wamekuja watahamia Zanzibar kwa Dr. Mwinyi. Na ule ushabanduliwa, watahamia Gombani. Watasubiri tu hiyo nani iishe, watahamia Gombani Pemba. Kwa sababu huku watamaliza. Kule hawawezi, kwa sababu kule utaingiaje kule mipalianda kila dakika. Ile tabia yao ya kwenda kuchimbua chini wataweza kule? Wale watakubali ile pichi hatari. Pichi ile kama ya Benjamini. Nyasi zimekubali, zimetakata. Sasa unadhania wataweza? Kwa hiyo watatafuta pa kucheza, labda wataenda kule kwa mkuu wa mkoa Mwanza kule. Anaitwa nani hivi? Anaitwa nani wale? Mtanda. Wataenda Mwanza kule, watapokewa vizuri na timu yao ya Pamba ipo kule, wanaweza kwenda kule, lakini huku hawawezi.
Asante sana.
Kila la heri ndugu zangu.
Shukrani, shukrani, shukrani.
Haya, tutaona.